Okay, tumerudi tena kwenye sehemu ya 16. Mimi naitwa Korumba Babas. Hii ni The Unique Story. Tuko na Cloud Bayo bado hapa. Anaendelea kuchanja mbuga kutueleza namna ambavyo simulizi yake ya maisha huenda ikawa ya tofauti zaidi kuliko na zile ambazo umewahi kuzisikia kwenye kipindi hichi pendwa ambacho kinaangazia maisha ya watu. Babake alikuwa mwanajeshi, alimtelekeza muda mrefu, kafanya juhudi nyingi za kumtafuta, lakini baba alikuwa akionana naye hamkatai, ni kipigo na kumrudisha kijijini. Baba huyu ambaye alikuwa ni mwanajeshi alitusua pesa zake akiwa kazini, sasa anazitusua akiwa amestaafu karudi kijijini, lakini bado pia hahitaji kumuona mtoto huyu, utazani sio mtoto wake wa kumzaa. Lakini mbali na hapo, kanunua eneo ambalo ni mali ya mama yake ya huyu kijana na familia ambayo ametelekeza kwa muda mrefu, huku akiwa hafahamu. Sasa alivyokuja kujuzwa kwamba hili eneo lilolinunua ni la mke ambaye umemtelekeza muda mrefu, analeta ubabe, kaona ubabe haumsaidii, kaenda kwa mganga kienyeji kuloga, na anayelogwa ni mtoto wake mkubwa ambaye ni Cloud. Huyu tupo naye hapa ili tu asifuatilie hicho ambacho kinaelezwa kwamba ni eneo la mama yake mzazi ambalo mzee huyo kajenga nyumba baada ya kustaafu, mwanajeshi mstaafu. Kwenye sehemu hii ya 16 Cloud Bayo anatueleza kilijiri nini baada ya zoezi hilo la kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumloga ili afariki. Baada ya hapo kikajiri kitu gani ndugu yangu?
Ila lilishindikana. Ilitembea sana, ilifika kwa ndugu wengine wananipigia simu. Wako wenye imani hizo walianza kunihofia kama pengine ningekufa kweli. Walianza kuniambia, jamaa muombe msamaha tu, hata kinafiki, we muombe msamaha. Wengine wanamwambia bana usifanyie hivyo mtoto. Yaani watu walianza kulalamika. Wanamlalamikia, kwani unamfanyia hivyo? Namuua. Kwanza aliuza shamba langu, anakumbushia ile. Aliniuzia shamba, alinitukana. Leo tena sijui nini, mambo mengi sana. Baada ya kushindikana hilo, tukakata kila mtu na ustaarabu wake. Sasa siku moja nikiwa tu hapa hapa Arusha na majukumu yangu, yule mzee alinitumia mtu. Alinitumia bwana mmoja kutoka Dareda. Anatambulika kwa jina la Michael Leonsi. Alinitumia huyu mtu. Huyu mtu alinipigia simu, tunafahamiana. Akaniambia, bwana Cloud, ase nakuja kesho, naomba nikukute, tukutane kesho, nakuja Arusha, nakuja kwa ajili yako. Nikamwambia nini? Akasema babako amenituma na ujumbe wako na kuletea Arusha. Nikashtuka. Huyu mzee anakutuma kwangu kuna nini? Akaambia bana wewe naomba nikukute. Huyo jamaa akaja. Alipokuja nikampokea, kumpokea akanielezea, akaniambia bana ujumbe namba 1 wa mzee alioniambia, akaniambia bana mzee wako amesema anajua aliko kutoa wewe. Yaani maana yake anasema, maana yake mzee anafahamu kwamba wewe ulipatikanaje, yani mzee huyo.
Bila yeye wewe usingezaliwa.
Yes, kwa maana yake yeye amekuwa na mama ndo nikapatikana mimi. Je, anauliza, je, baba anasema wewe kama mtoto unajua ulikomtoa yeye? Yaani mimi najua nilikomtoa baba. Kama haujui, anakuomba uje haraka sana. Yaani mimi nitoke Arusha niende kwake nyumbani kule kwenye nyumba ile ile yenye mgogoro huo, nikaongee naye. Ana issue na mimi. Kwanza nafikiri kuna sehemu nimeruka. Kabla ya kunitumia huyo mtu, siku moja Joseph alitangulia kunipigia mimi simu kabla mimi sijatumiwa mtu. Joseph, kumbuka hapa katikati alikata mawasiliano. Lakini cha ajabu siku moja akanitafuta. Akaambia bwana brother, nisamehe. Nikamwambia brother, kwani umetukosea nini? Akasema wewe pamoja na mama na wadogo zetu wengine mnisamehe. Nikamwambia brother, kwani wewe umetukosea nini? Akasema mimi baba alinirubuni kwa kiwango kikubwa sana, alinitenganisha na nyie. Leo nimekuja kujua baba huyu ni mtu mbaya sana. Mimi mpaka nimekata mawasiliano na nyie ni kwa sababu ya huyu baba. Lakini leo nimetambua sio mtu mwema huyu mtu. Sawa eh? Akamwambia kwani kafanyaje? Akasema huyu mzee baada ya kumnunulia kiwanja chake, baada ya kusimamia nyumba yake imejengwa, mimi ndio nimesimamia, pesa zake zijapotea, kila kitu chake kimekaa, gari analo, nyumba, hata kama mimi kuna vitu amenipa sawa, kama mtoto amenipa. Anasema biashara zake zimesimama. Yule mzee jambo la kwanza akataka akachukue mke wake wapi? Dar es Salaam, yule alimwacha.
Sasa baada ya kuniambia naenda kuchukua mke, mimi nikamwambia mzee, wewe una umri huo, mke wa nini? Wewe kaa, sisi tutakutunza. Nyumba yako iko pale, wewe kaa pale, mimi nipo nitakutunza. Mzee akang'ang'ania, akasema hapana bana, mimi bado sijazeeka kihivyo. Mzee akaenda da, akaja na mke wake kibabe.
Na mke wake
Si nyumbani sasa na nyumbani kwake. Kwa akimleta mke wake apeleke tena kwa kijana, akafikia kwake na mke wake. Huyo ambao kwa wakati mimi simfahamu. Kwa akaniambia bana, mzee amekuja na mke. Kwa yule kijana mara simu yake ya kwanza alikuwa anaomba msaada kwetu, haswa kwangu, ni namna gani tufanye namna ya kushirikiana naye yule mwanamke aondoke.
Joseph.
Yes. Na lengo la kufanya hivyo unajua ni nini? Yeye mwanzo alijiaminisha ile nyumba na vitu vyote vya mzee, mwisho wa siku mzee sikuwa hana mke. Hata likitokea lolote vingekuwa vyake. Sasa baada ya kuona mzee kaja na mwanamke, tena mwanamke mwenyewe kawa Kichaga. Sawa eh? Kwa akajua kwa vote yule mwanamke atafanyaje? Atamrubuni mzee, Joseph atakosa. Kwa hiyo Joseph akataka lifti
Wachaga sio maboya.
ili sisi tutafute namna ya kushirikiana naye yule mwanamke tumkatae. Nikamwambia jambo la kwanza, mke wa mzee si hatuna mamlaka ya kumkataa. Sawa eh?
Sio kazi yetu.
Sio kazi ye, hatuna uhuru huo. Nikamwambia kwenye swala la mke wake mimi siwezi kuingia. Sawa eh? Cha pili, nikamwambia kwani una shida gani? Akioa si aoe, kuna shida gani? Nikamwambia tu nitakachokuomba usije ukashiriki kwenye jambo lolote la kuuza ile eneo, kwa sababu hata itakuja hata kukuumiza na wewe, kwa sababu ile ardhi huwezi kuuza. Hasa Josefu aliposhindwa kumzuia mzee akaleta mke, na baadaye wakashindwana na mzee. Mzee nasikia alinyang'anya baadhi ya mali zake, hadi gari pia alinyang'anya.
Kisa ilikuwa nini?
Kisa ni ugomvi ni kwa mke tu, kwamba baada mzee kuleta mke, Josefu si akawa anamshawishi mzee, achana na masuala mke, achana na masuala mke. Mzee alipoleta mke akaona huyu kijana huyu, na nasikia mzee alipoleta mke kumrubuni mke, akamwambia mwanamke, mimi nakuandikia hati ya hii nyumba ni nakuandikia. Sio unajua ile kudanganya toto tu. Kwa hiyo Joseph akaona kwa vyovyote mali hizi zitakuja kumilikiwa na nani? Na uzima. Kwa hiyo kukawa kuna ugomvi kati ya mzee na Joseph kwa sababu ya ile, kwa kisa tu mzee kaleta mwanamke. Sawa eh? Baadaye ile ugomvi ukasababisha wakawa maadui. Wakawa maadui, mzee akamuita kwa wazee, akanyang'anya baadhi ya mali zake, akasema gari yangu letewe, sijui kitu gani, hela zake na mdai, hela zile hela alizowahi kumpa. Akadai. Sasa of course hawezi kurudisha vyote, lakini baadhi nafikiri alibanwa, akabidi arudishe. Kwa hiyo wakawa hawaongei, Josefu na nani? Na mzee, wakawa ni maadui. Sasa mzee sijui aliumia na nini kwenye mguu. Hiyo siku naitwa mimi kwenda nikamsikilize, nimemkuta na kidonda mguuni. Kwanza siku yule mjamaa alipokuja akamwambia mzee, ananiambia uje haraka na nini na nini. Mimi nikataka kukataa kwamba huyu mzee mimi siongeagi naye. Sasa leo anataka nini kwangu? Mimi siendi. Yule jamaa akaniambia bana, unajua bana, baba ni baba tu. Nenda kamsikilize, unajua mzazi ni mzazi. Akaleta maneno yale ya kiwazee ya busara, akanisii sana, we kamsikilize, pengine katambua makosa yake, ameamua kujirudi kwako, wewe usimdharau, we kamsikilize. Nikafikiria, nikasema kwani kuna kosa nimefanya? Kumbuka mara yangu ya mwisho kosa pekee nimewahi kumfanyia ni lile tusi. Unajua ile tusi bado nilikuwa bado nilikuwa nimebaki hapo hapo ile tusi. Nikasema pengine hii ni nafasi ya kwenda kutubu hilo tusi. Nikamwambia sawa, tukapanga ni lini, siku fulani tukapanga. Hiyo siku sikuenda tu hovyo hovyo. Nikaenda nikanunua nguo, baadhi ya suti, kofia. Yaani nimenunua vinguo nguo vya mzee kwa sababu anafananaje sasa hivi, nikanunua baadhi ya vitu. Nikasema wacha nimuniende leo. Nikaenda. Kufika pale nyumbani kwake, ndio kwa mara ya kwanza namuona huyo mwanamke, sisiwahi kumuona. Nikafika pale nikakuta kashaandaa wazee pale nyumbani washauri hilo.
Yes, tuishie hapo hapo, tutarudi kwenye sehemu ya 17. Tujue hawa wazee waliandaliwa kwa sababu gani na kwa nini leo hii Cloud Bayo ambaye hajatunzwa kuanzia akiwa mdogo hadi umri huo, kipindi hicho kwa miaka mingapi?
Wakati gani?
Wakati umeenda kwa baba alivyokuita
Majuzi tu, mwaka jana, si mwaka jana.
mwaka juzi, kama 20 ngapi? 30 ngapi?
Sina kitu.
30 na kitu. Haya, kuanzia mwaka mmoja hadi 30 na kitu hajamtunza, leo hii kamuita. Je, ni kitu gani ambacho atakuwa amemuitia? Tukutane tena kwenye sehemu ya 17 ambapo tutaenda kujuzana vizuri juu ya kile ambacho Kinaenda kujiri, lakini jua kwamba huu ni mwanzo tu. Hata kama umeanzia hapa, bado simulizi hii itakuachia maswali mengi, lakini lengo ni kujifunza kwamba watoto walelewe na wazazi, kwa sababu leo hii tuko kwenye simulizi hii huku Cloud Bayo ambaye yeye aliishi na kuteseka na kuishi maisha ya tabu sana. Mungu amemjalia kuwa na maisha yake ambayo hamtegemei mtu, lakini anadai kwamba siku akifa hatamani kusikia kwamba baba yake alikuja kwenye mazishi yake. Tukutane tena kwenye sehemu hiyo ya 17. Kwa heri.
Global TV kuanzia mwanzo wa simulizi hii tulijitahidi kumtafuta baba anayetajwa kwamba ni baba mzazi wa Cloud Bayo ili atueleze na yeye upande wake wa pili kabla hatujatoa taarifa hii au story hii au simulizi hii ambayo inasimuliwa hapa na mtoto wake, na majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo.
Aisee, huyu unayeongea naye naitwa Leonard Asha Amnai ambaye ni baba yake na ile naye roroma roroma kwenye TV yenu.
Baba yake ya Cloud Bayo.
Yes.
Karibu mzee.
Lakini mwanajeshi huwa sitaki kuhojiwa, sitaki.
Sasa si ni masuala ya kifamilia.
Sitaki. Mimi nimekwambia kifupi tu. Yaani mimi ni hilo ndio namba yangu, lakini kama na mengine wewe labda utaniuliza, lakini swala huyu jamaa usiniulize tena.
Sawa, haina shida.
Ila tu muonee huruma huyo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.